Alladhi ja'ala Allahu limathubatu linnas wa amanun tuhijju ilayhi an-nas min qulin fajjin amiq. Katanzaniyun wa indonesiyyun wa kaburundiyun wa kamisriyun wa fiha almabitu jisma Ismaila wa Hajara wa hijratu al-aswat wa fiha maqama Ibrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyi watoto, naomba utulivu basi. Nyi watoto, narudia nyie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jana kuna mtu ameuliza, lakini kuuliza kwake ni kama alikuwa anatushambulia. Mmoja katika watu wenye mapenzi na sisi alipiga simu akasema, Shehe, kuna mtu anasema nyinyi ni washirikina kwa sababu jana umewaambia watu waweke vidole kwenye mate, yani wachukue vidole wapake mate kisha waweke ardhini. Ile kwenye dini haipo. Na unaposema dini, hukumu zake ni ngapi? Maana usiseme dini kwenye dini haipo, alafu taratibu hata masala ya kujua hukumu zake haujui. Tunaambiwa masadirul ahkami arbaa, machimbuko ya kujua hukumu za dini hii ya Kiislamu ni manne, hayazidi. Nenda Maka, nenda Madina, nenda kokote kadiri utakavyoweza. Masadirul ahkami arbaa, machimbuko ya kujua hukumu za dini ni manne, ya dini ni manne tu: Kitabullah wa sunnati Rasulillah. Hizi tunaita masdaraini, ni masdari mbili. Ushahidi wake Mwenyezi Mungu anasema, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi, mnapopata khilafa au kuhitilafiana katika jambo lolote, msiendi kwanza mahakamani wala popote, rudini kwa Mwenyezi Mungu. Iliposemwa kurudi kwa Allah, maana yake itazameni Qur'ani, na kama kwenye Qur'ani mtakosa, basi rudini mtazame msimamo wa Mtume Muhammad. Hizi mbili zinaitwa masdaraini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadhilu ba'dahu kitabullah wa sunnati rasulillah. Naondoka na kuachieni mambo mawili, lau mkikamatana nayo hamtapotea baada yangu. Nimekuachieni Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo unaziona hizi masdaraini hizi mbili zina nguvu katika kusimamia na kutoa hukumu katika masala ya Kiislamu. Jambo la tatu ni al-ijma'i, makubaliano ya wana wachuoni wale waliofikia daraja ya ijtihadi. Makubaliano ya wana wachuoni. Qur'ani inasema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi. Qur'ani ndio inasema hivyo. Iliposemwa aya hii, kinachokusudiwa ni makubaliano ya wana wachuoni wale waliopata daraja ya ijtihadi. Hii ni ya tatu. Ya nne ndio kiasi, na kiasi kina nguzo nne. Nguzo ya kwanza asl maqisu alayhi, nguzo ya pili faru mulhiq bil asli, nguzo ya tatu al-ilatu jami baina al-fari wal asli, nguzo ya nne al-hukmu thabit fil asli. Kiasi tunakipata wapi? Fa'tabiru ya ulul absar. I'tibar huwa intiqalu shay'un ila shay'un akhar. I'tibar ni kutoka kuwa kitu kwenda kuwa kitu kingine. Kwa mfano tunaandika kombe, Mathalan, si tunaandika kombe? Mtume hakuwahi kuandika kombe, wala haikuja dalili ya kuandika kwamba Mtume ameandika kombe, bali Mtume alisomea maji. Lakini hauwezi kusema kuandika kombe haifai kwa sababu Mtume hakufanya. Kusomea maji na kuandika kombe ni vitu vinaendana pamoja. Ukisimamia misingi ya kiasi. Kiasi ni nini? Kiasi ni kulichukua jambo ambalo halimo ndani ya Qur'ani wala halimo katika Sunna na mnaliwekea juu ya msingi wa Qur'ani au Sunna. Hiyo ndiyo kiasi. Kwa mfano Muadh bin Jabal alipokuwa anataka kwenda Yaman, alimuuliza Mtume, alimuuliza Muadh, Muadh, bima tahkum, unaenda Yaman utahukumu kwa kutumia nini? Akasema kitabullah. Mtume akamuuliza fa in lam tajid, ikiwa utakosa? Akasema sunna, kwa sunna zako. Akamuuliza fa in lam tajid, ikiwa utakosa? Akasema saajitaidu ra'yi wala alu, nitajitahidi kutumia uoni wangu na wala sitafupuzika kwa kuangalia misingi iliyopatikana katika Qur'ani. Wanasema wanawachuoni, Mtume Muadhi hapa alikuwa anamjibu Mtume atafanya kiasi. Hasa ukitazama uandishi wa kombe, mwandishi wa kombe anatumia karatasi, na nguzo ya kwanza ya kiasi ni asul maqisu alaihi. Hawa watu wanatakiwa kutulia sana. Sasa niseme, nilipowaambia mlambe mate yenu kisha mweke ardhini, Mtume kafanya. Kaangalieni katika Sahihi al-Bukhari, kwa sababu hadithi zina daraja kubwa tatu. Hadithi namba 1 ni ile inayopatikana katika Sahihi al-Bukhari na inapatikana katika Sahihi al-Muslim. Hadithi namba 2 ni ile ambayo itapatikana katika Sahihi al-Muslim na haipo, inapatikana katika Sahihi al-Bukhari na haipatikani katika Sahihi al-Muslim. Hadithi namba 3 inapatikana katika Sahihi al-Muslim na haipo katika Sahihi al-Bukhari. Alafu ndio zinakuja zile sahihu sita. Hadithi ninayoitoa hii imepokelewa na Mama Aisha, ameikharij Ibn Abbas kutoka kwa Mama Aisha, anasema watu walikuwa wakiumwa wanaenda wanamfuata Mtume Muhammad, wanamshtakia Mtume yale maumivu yao. Mtume anachukua kidole chake, anaweka mate yake, anaweka ardhini, kisha anasema bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardhina, udongo wa ardhi yetu, biriqatu ba'dhina, ukiambatana na mate ya mmoja wetu, yushifa saqimuna, humponya mgonjwa wetu, biidhni rabbina, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanatembeza porojo waelewe hapa hatukuja kuleta mchezo hapa. Kuku apewe unga, semeni inshallah. Kuku apewe nini? Hapa ni mwendo wa kuwachapa viatu na fimbo wachawi, semeni mashaallah. Wewe kama una wanga wanga tu, lakini elewa kabla hatujatoka hapa utadhalilika. Nani anabisha? Kama kuna mchawi anabisha, nyoshe mkono. Kama yuko mchawi anabisha, nyoshe mkono. Hiyo barua tuliyoileta nimesema sio mambo ya kuzua. Wangapi wamezipata barua? Sasa nisikilizeni, semeni inshallah. Leo sitaizungumza kwa sababu ya wakati, ila leo nitawatilisha nia, lakini kesho Mwenyezi Mungu akipenda tutaizungumza na kufanya hotuba yake. Semeni inshallah, semeni inshallah. Leo tutawatilisha nia tu, alafu kesho ndio. Hapa hakuna jambo tunalolifanya kwa akili zetu. Mkutano uliokusanya watu wengi kama huu katika kijiji hichi hauwezi ukakosa fitna. Utakosaje fitna? Si kuna watu hapa wanasema si tunaiba hela. Uongo kweli? Wana siku yao, ngoja niamke vizuri. Semeni inshallah.
Tawachapa kiatu mpaka watakuja kuomba msamaha. Semeni inshallah. Kuna wanakijiji wakisikia Yanga imekuja Mtwara wanatoka hapo wanaifuata Yanga wapi? Au Simba imekuja Mtwara wanatoka watoki? Naomba niwaulize, hawa wakienda wakirudi wanapata thawabu ngapi? Nyinyi mkija hapa mkienda nyumbani mnapata thawabu mpati? Nani bora? Wana wazimu hao. Ukiona mtu anaupiga vijembe humu hadhara, hasa wanaume, hasa sijamtaja mtu, ukijihisi ndio wewe. Hasa wanaume, acheni tabia hiyo. Kama huwezi kaa kimya. Hatuwezi kuacha sisi tukakaa chini wakati watu wanafanya matangazo ya pombe. Hivi hakunaga disco zinazokuja huku? Kuna watu wanasemaga hivi, nyie mmerogwa na nani nyie? Kama mmechoka kuwa Uislamu, tokeni kwenye Uislamu.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.